Ni pamoja na masuala ya muundo wa picha, kwa sababu siku hizi watu tofauti na zamani, ilikuwa mpaka upate gazeti, lakini siku hizi kwenye gazeti tunakuwa tulishayaona jana yake kwenye mitandao. Yaani gazeti linakuja tu kuyaweka sasa kama kumbukumbu, lakini mambo mengi sasa hivi mitandao ya kijamii ndio imekuwa yani vyombo vya kupashana habari. Sasa kuna watu wengine, taasisi nyingine hawajabadilika, yaani yeye anasubiri jambo linaweza likatokea, maana magazeti yanatoka asubuhi. Sasa jambo kwenye taasisi yake inatokea saa 3, anasubiri mpaka gazeti la kesho. Yaani habari yako itakuwa imepitwa na wakati. Inatakiwa mfumo ule ule ambapo habari imetokea, na wewe tumia mfumo huo huo kutoa ufafanuzi wa ile habari. Kama imeanzia kwenye mitandao ya kijamii, tolea ufafanuzi, lakini kama unataka iwe rasmi sana, unaweza ukaongeza wigo. Lakini tusichelewe kwa sababu ya kusubiri mfumo labda ambao tuliuzoea. Sasa hivi tasnia hii ya mawasiliano imekuwa sana. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuwasiliana. Kwa hiyo hilo swala la kutumia hata masuala ya graphics hizi zinasaidia sana katika kupashana habari haraka haraka. Yaani inakuwa ni kitu kidogo, maana wanasema kama huwezi kusoma maneno basi hata unaweza ukaangalia picha. Sasa wewe maneno huwezi kuandika na kuchora picha huwezi. Sasa wewe tena hapo unajiita mtu wa habari na mawasiliano, eh? Yaani hata kusikitika kwenye msiba unasubiri kibali. Yaani sasa unakuta kwa kweli kunakuwa na urasimu. Yaani mtu anazuia kulia machozi kwenye msiba, anasubiri kibali kwamba sijapata kibali cha kusikitika. Kwa hiyo naomba sana wakuu wa taasisi mko hapa, yaani maafisa habari wenu muwape nafasi na wenyewe ya kufanya kazi. Kuna vitu vingine haya anaweza kufanya quick response. Naona anapiga makofi mnabana, unaona eh? Aweze kuwa anafanya quick response ya mambo, na ndio maana akitoka yeye akikosea utamrekebisha. Saa nyingine ukitoka wewe ukishakosea, sasa hata nani anayekuja kurekebisha? Hapo tayari taswira ya taasisi yako inakuwa imekaa vibaya. Lakini huyu unaweza ukamrekebisha kwamba labda taarifa aliyoitoa pengine unaongezea hii na hii na hii, napenda kuongezea kwa yale anayosema. Sasa unakuta mtu akisoma, ala anaona kwanza hata uongezei, unatengua. Lakini unaenda kidiplomasia, sio na wewe unaenda kwenye vyombo vya habari, mkuu wa taasisi, kwa sababu afisa wako kwa nia njema aliona kuna kitu, akaona taasisi isiendelee kuchafuliwa, akatoa taarifa. Sasa na wewe unatoka unaanza kumshukia kwenye vyombo vya habari. Tutakuwa hatujengi. Tuwape nafasi wafanye kazi.
Kwa mwaka huu tumeona katika ufunguzi tumewaita wakuu wa taasisi ili waweze kushirikiana na sisi. Lengo ni ili wapate uelewa kuhusiana na masuala ya mawasiliano pamoja na kufahamu ni nini kinafanyika katika kikao kazi hiki, ili baada ya hapa tuweze kuona mabadiliko chanya katika utendaji kazi katika vitengo hivi. Tunao karibu taasisi zote zina maafisa mawasiliano, lakini si zote, si 100%. Lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo zina watu zinawaita maafisa mawasiliano lakini sio taaluma yao. Kuna wengine wanatumia librarians na kadhalika. Kwa maana hiyo hili inatupa changamoto, na ndio maana hatuwaoni sana huko kwenye vyombo vya habari wakitoa maelezo ya mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali kupitia taasisi zao.
Angalau kukumbushana wajibu wetu wa kuhabarisha yale ambayo tunayafanya kwenye taasisi zetu, lakini pia ni bahati kukutana kwa pamoja wakuu wa taasisi na watendaji, kwa maana wale wanatakiwa kuhabarisha. Mheshimiwa, tunashukuru kwa lecture yako, kama alivyosema mmoja wetu kwamba kweli ni lecture iliyokuwa imeshiba, na tunashukuru sana. Tunashukuru kutukumbusha yale tunapaswa kufanya. Tumepokea maelekezo. Ya kwanza ni hayo, kuwaruhusu kutenda, lakini sisi pia kuwa tayari au kuwa available pale tunapohitajika kuhabarisha, na especially pale ambapo kwamba hatukujiandaa lakini kuna habari za kusemea. Kwa nafikiri tumebeba kwa nguvu zote na tutafanya hivyo, lakini kubwa.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.